Pale ulipolala pa baridi. Basi pale mimi nikaingia nikajificha, usingizi hauji, natetemeka, naambiwa baridi natetemeka. Yule kaka ananiambia mimi nimeoga, baridi imeisha, wewe ungeenda kuoga ya maji ya baridi, baridi ingeisha hiyo. Dawa moto moto, nikamwambia wewe hujanifundisha hilo balaa mimi. Nikalala bwana, nimelala usingizi hauji. Mwenzangu ule kalala kwa huku pembeni ukutani anakoroma, mimi natetemeka. Yaani uzalendo kanishinda, nikaona ngoja nimkumbatie, labda nitapata joto. Mimi nikamkumbatia, nashtuka, nikamwambia ni wala hata usishtuke, weka kwa kutulia, maana baridi ninayoisikia naona mimi mwenzangu wewe naona mwenzangu unayaweza. Ah, wewe inuka ukaoge. Nikasema ngoja nikaoge, labda kweli. Nikamwambia lakini baridi. Akaniambia wewe nenda kaoge, ukioga baridi itakuisha. Mimi nikaingia bafuni huyo nikaji. Yaani bwana, yale maji ya mkoani Moshi Kilimanjaro, jamani. Yale maji ni ya baridi. Hivi ushaona maji ya kwenye friji wewe ndio ukaenda ukayaoga? Yaani nimepiga ile kopo langu moja, we. Nikamwambia wewe, haya maji umeogaje? Akaniambia wewe vumilia, oga. Sasa pale tayari, yani mimi unajua ile baridi imenichanganya, nikashasahau kama yule ni nani, ni dereva wangu. Yaani mimi nimemuona kama kawaida tu mle ndani na maana yani kama mwanamke mwenzangu yani. Wewe nimetoka bafuni nikamwambia wewe baba, hapana, makopo mawili yanatosha. Yeye baridi na ganda. Vile vile nilivyo uchi mimi huyo nikamkumbatia. Nikamwambia hapana, baridi bwana imezidi mwenzangu. Yule bwana sasa wewe ndio mambo gani haya? Ndio mambo ulikuwa sitaki tulale sehemu moja mimi na mke wangu. Nikamwambia sasa hapa hamna mke. Hamna mume wangu, hata mimi na mume. Hapa hamna mke, hamna mume. Cha kufanya hapa tuchangamke. Mimi bwana nasikia baridi. Hii baridi hapa bila kufanya mambo mambo hapa haitaishi. Mimi wewe aise hapana. Oh, mimi nikamwambia wewe utataka. Hapa tuko wawili, ukipiga ukunga nani anaonekana anapiga ukunga. Baadaye nipige mimi ukunga, wewe ndio unapiga ukunga. Kaka hata yule kaka bwana kaka mimi bwana mimi niko uchi. Mwenzangu ule kavaa pensi, kavaa na singlet. Ila mimi niko uchi sasa. Sasa mimi uzalendo ushanishinda, baridi kali bwana wewe, ile baridi bila mambo mambo kule. Ah, mambo hayaendi. Ah, baridi imezidi, ule mkoa bwana una baridi. Basi ule kaka watu nimemsumbua sana, akaamua kubali. Akakubali tukafanya mambo yetu. Yaani mimi pale sijaona baridi, yani mimi mpaka nikakubali. Kwanza mpaka vitatu ndo nikarizika, nikaona hapa baridi limepungua. Kaniambia wewe dada, wewe una pumzi gani? Mimi mwenzako mimi mambo yangu haya nikifanya viwili tu. Wewe mpaka vitatu. Kaambia kinachonipoza mimi baridi, sio nafanya kwa kupenda baridi. Wewe nione tumefanya bila makubaliano yoyote. Wewe ni dereva wangu, mimi nataka nikulipe, lakini sasa nifanyeje? Sina cha kufanya, baridi ile imezidi. Sasa akaniambia hii baridi leo unaenda hivi, tunavyoenda tunaenda kupakia. Tena tumekaa tena tunapiga story kama mtu na mke wake, baridi imepungua. Tukifika kule unapakia. Kule tunakwenda kupakia ni kijijini. Baridi ndio ipo kama yote. Au ukifika kule unanibaka au. Nikamwambia tutajuana hapo hapo mbele huko. Tutajuana huko huko. Kumbe mpaka ukifanya baridi inaisha. Kumbe hii ndio maana Arusha watu wengi wana wanawake, wana nani, wana watoto kibao, ndio mambo haya. Maana unafanya jambo lile bila kutegemea. Haya, kama mtu una kinga inakuwaje? Maana pale hata hatujatafuta kondomu pale, hatujapimana pale. Yaani pale ni baridi linakupa ushawishi, yani moto juu. Linaamsha hatari unaambiwa. Hebu niambie. Ah, mimi nikaona wewe usinitanie. Ah, wewe tufanye hivyo hivyo. Akaniambia na huko, nikamwambia huko tutajua huko huko kama ni kwenye gari, kama tutapata guest, kama tutapata chaka huko huko mbele. Ah, ananiambia leo nafaidi kweli. Baada dereva ananiambia leo unafaidi, nikamwambia leo utafaidi kweli. Na kurudi huku mimi sirudi tena bila kujipanga. Huku kijora, kijimtandao, maana yule naye ni dereva, akifika sehemu anataka avae sweta. Sasa mimi niking'ang'ania sweta lake inakuwaje? Yeye akishindwa kuendesha inakuwaje? Si mambo ya ajali. Ndio hivyo ndugu yangu.
Okay. Na vipi safari iliendelea au ilikuwaje kwaje?
Tulienda, tulikuta mzigo, tulipakia mzigo. Pana baridi lakini sasa ile tayari ni mchana, wewe utafanyaje? Tulipakia mzigo wetu vizuri. Tulipomaliza kupakia mzigo mida kama saa 12 tena ndio tukaanza safari sasa ya kurudi. Safari ya kurudi Dar es Salaam. Lakini mzigo tulipakia mchana kutoka saa 12 safari ya kurudi Dar es Salaam. Nikatamani kweli tungepata tena sehemu tukalala. Lakini sasa tukija kupumzika kwa kutoka mkoani Moshi kuja kupumzika, tunapumzika huku tayari baridi tulishaliacha. Kwa hiyo yale mambo tena nikaa sitaki kwa sababu kule kilichonishawishi ni baridi.
Yaani kwamba nyinyi mlifikia kufanya hayo bila hata kupendana.
Bila hatujapendana baba, baridi. Alafu hata hivyo hata yule baba hajapenda. Mimi ndo kishawishi. Yule hajapenda. Alikuwa hataki kwanza, alikataa sana mbona.
Kulikuwa kuna uwezekano kwamba mlale hivyo hivyo mpaka asubuhi kama
Kama ingekuwa Dar es Salaam, mimi naukoromesha vizuri tu, hata mngekuwa wanaume watatu na alala bila shida.
Kabisa. Sasa si joto, sasa kule baridi, ile baridi wewe unafikiri ungelifanya? Maana kila nilivyofanya cha kwanza nikaona afadhali. Nikaona hebu ngoja nirudie cha pili, nikarudia cha pili nikaona afadhali. Nikamwambia hapa bwana tukifanya cha tatu ndo mambo ya baridi yatapungua. E, na kweli ilipungua, labda sijui ndo unaambiwa kila ukifikiriacho sijui ndo kinavyokuwa, mimi sijui. Lakini nikaona baridi imepungua afadhali kuliko kuvaa sweta. Halitoi baridi kwenye ule mkoa. Sweta halitoi baridi, hata ukiniambia sweta linatoa baridi kwenye mkoa wa baridi, uongo. Watu yani huko kuna ngono sana sehemu kama hizo.
Kuna watu wengi sana wanafanyaga hizo biashara, wanasafiri, yani unakuta amesafiri mwanamke tu na dereva, mwanamke ndo mwenye mzigo alafu dereva. Inawezekana mambo kweli yanatokeaga au ilikuwa ni kwako tu?
E, anatokea kwa sababu mi nimeona kabisa. Mi kwa nimesafiri mikoa mingapi? Mi nimesafiri mikoa mingi tu na mume wangu. Mikoa mingi nimesafiri, lakini bwana we. Ah, pale nilikuta sasa sijui ndo nimekuta ndo wanasemaga mlima sijui ndo umekubali. Sasa mimi sijui yani ilikuwa kuwaje. Yani sijaona nilifika ndo kile kipindi chenyewe. Ah, wewe.